Yes bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Hot Drop TV. Kama bado hujatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, unaweza kufanya hivyo hivi sasa. Nenda pale Instagram, Facebook, Twitter na TikTok, tucheki kwa jina moja tu, Hot Drop TV, alafu twende saa mtu wangu, au sio? Yes, bwana, tunayo taarifa hapo kuhusiana na meneja mpya wa klabu ya Simba Sport Clubs ambaye mwanzoni itajwa kama ni kocha, lakini kwa hivi sasa taarifa zinasema kuwa yeye atakuwa meneja wa timu ya Simba Sport Clubs na Selemani Matola atakuwa ndiye kocha mkuu wa Simba Sport Club, wakati Dimitar Pantev atakuwa meneja mkuu. Dimitar Pantev hana leseni ya ukocha yenye sifa itazomfanya awe kocha mkuu kwenye mashindano ya CAF. Hana hata ligi kuu ya Tanzania. Kwa hivyo jamaa yeye atabakia kuwa kama meneja wa timu. Hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Kwamba Matola sasa hivi ana sifa ya kuwa kocha mkuu na Dimitar atakuwa meneja mkuu. Majukumu yao ni yapi? Utofauti wa majukumu yao ni yapi? Je, Matola atafanya nini ama meneja Dimitar atafanya nini? Yes, kimsingi hapa inaonekana kuwa ikawa ni danganya toto tu, lakini kiuhalisia ambaye atakuwa na perform majukumu ya club kama kocha atakuwa ni Dimitar Pantev na Matola atakuwa ni kocha kivuli. Na hicho ndicho ambacho kinaonekana, kwa sababu kumekuwa na hiyo kwamba kama mtu ana sifa basi atakuwa kama meneja, lakini still atakuwa pale kwenye benchi la ufundi. Yaani maana yake hii ni sehemu ya benchi la ufundi la Simba Sport Club. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho kinabadilika. Tofauti hapo ni vyeo tu kwamba meneja huyu ni kocha mkuu, lakini kimajukumu Pantev huenda akaendelea kuwa kocha. Yes, nini maoni ya wadau? Wadau wanasema nini kuhusiana na hichi kitu ambacho kimetolewa? Huyu anasema alisimama vipi kwenye mechi ya Gaborone United? Anasema kumbe juzi ilikuwa sio michuano ya CAF, lakini sasa kama Matola ndo anazo sifa, kulikuwa na haja gani ya kumwazima Morocco kwa mechi moja? Hayo ni maswali wanahoji watu. Anasema mbona alikaa kwenye benchi la timu yake pindi wanacheza na Simba? Tafuta taarifa sahihi, acha kulisha watu matangapoli. Anasema okay. Anasema hatuna shida, atatumia hata ya biashara. TRA fanyeni kitu sawa. Anasema kocha mkuu ni matatu, hizo nyingine ni mbinu za kivita tu. Anasema na ana kadi nyekundu mechi za kimataifa, wataajili tena kocha wa mpito. Anasema acha kupotosha watu, angekuwa hana vigezo asingekaa kwenye benchi la Gaborone mechi dhidi ya Simba. Unakumbuka Gomez alishindwa kukaa kwa benchi la Simba dhidi ya Galaxy hatua ya mwisho kuelekea makundi. Acha unafiki. Kwa nini CAF walimruhusu akae benchini kwenye mechi ya marudiano? Anasema sasa huyo Matola anasubiri nini asienda kufundisha timu nyingine huko mbele au uoga? Anasema sasa Simba wamemchukua wanini Pantev kwenye mechi ya CAF Champions League majuzi, mbona alikuwa kwenye benchi la Gaborone au imekaje? Bana, haya ni maswali ambayo watu wanajiuliza. Ngoja tuone kwenye ukurasa wa Simba wamemtambulisha kama nani. Ukurasa wa Simba wamemtambulisha kama nani? Ukurasa wa Simba ambao ni ukurasa rasmi kabisa wamemtambulisha kama meneja. Wamesema karibu Simba Sports, meneja mkuu Dimitar Pantev. Dimitar Pantev. Yes, huo ni ukurasa rasmi wa Simba wameweza kumtambulisha kama meneja klabu ya Simba Sports Club. Lakini kwenye peji hii ya Simba pia watu wamekuja na mapovu mengi. Ngoja tuone. Wanasema hii timu la matozi wenye mwezi ndio tunakuwa huku. Nione comment za moto hapo chini, tunguze peji yetu na Dunyasa. Anasema anaitwa Lichi Msafi. Huyu anasema karibu Nyamani Dimitar, sina shaka na CV yako nilivyoifuatilia, ila rai yangu viongozi, mwenyekiti Magori, if mna mapenzi na nia ya dhati kwa klabu ya Simba kufanikiwa, basi huyu kocha apewe full access, kwa maana ya msaidizi awe wake, viungo awe wake, saikolojia awe wake. Kifupi asibebeshwe Matola tena, tutarudi kule kule. Atanisamee Veron katika hili, asanteni. Okay, sawa. Maoni ni mengi sana, kila mmoja ana maoni yake namna ambavyo anatizama jambo hili. Huyu anasema uzuri wa huyu kocha bangi anazijua na shiriki anaiweza. Anasema huyu kocha mzuri sana ila ana pointi zetu.
Okay. Bwana, asante sana. Hii ni Hot Drop TV. Kama ndo kwanza unaungana sisi, basi hakikisha unatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu ni Hot Drop TV. Asante.